Upi ni muda sahihi wa kula daku? Maana kuna mwingine anakula daku saa 4, anakwambia amekula daku.
Mm.
Mwingine ndo kama Babu Idi ambaye akimaliza ni adhana ya Fajr.
Mm. Mm. Mm.
Upi muda sahihi wa daku?
Asante. Kwanza hapo kuna moja ya kitu muhimu sana watu wengi wanatakiwa wakitambue. Daku tunakula nini?
Mhm.
Maanake unaweza ukakuta hiyo saa 11 ambayo wakati wa hivi sasa adhana huwa saa 11 kamili, adhana ya pili ya sala ya subhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama itakuwa 11 kamili, basi isiwe ile kamili na wewe ndio unakula daku, walau na dakika, bado dakika 10, bado dakika 15 hapo,
Mm. Mm, mm, mm. Ndio.
Yaani alivyoitikia.
cheza hapo, cheza hapo
Yaani labda unamaanisha saa 10 na dakika
Mm.
na dakika 50 na dakika 45 hapo, yani
50 na dakika 45. Eh.
Eh.
usije ile kamili kabisa ndio wewe unataka kumalizia.
Eh. Ah, mimi simalizi kamili.
Babu Idi.
Alafu inawezekana wakati huo sasa ndo kuna wali umekaa hivi
Eh.
Eh.
au kuna ugali umekaa hivi, hiyo saa 10 daki mlima na mboga zote pale umeweka, ndo unakula daku.
Kimlima.
Mm.
Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza daku ni kitu hafifu kabisa, walau ukipata kokwa za tende, walau ukapata maziwa au ukapata maji.
Mm. Mm.
Daku ni kitu cha mwisho ambacho unachoingiza wewe ambaye unakuja kufunga. Hutakiwi kitu cha mwisho kiwe kitu kizito, kitu kinatakiwa kiwe chepesi. Huyu ambaye anayekula saa 4, huyu saa 6, saa 7, huyu anakula chakula kama chakula kingine cha kawaida.
Mm.
Lakini daku ni kitu kidogo tu ambacho kitaweza
Mm.
Mm.
kufanya, kitaweza kulika na kikaingia cha mwisho katika tumbo lako.
Sasa hapo inategemea na kipaji chako cha ulaji. Maana kuna sisi wataalam wa kumaliza chakula kikubwa ndani ya dakika 10.
Umeona sasa?
Kwa mfano kama mahali nikuambie, jana mimi nimekula daku saa 10 dakika 45, dakika 50 nikamaliza ndizi nyama fresh kabisa, na leo saumu yangu mashallah, Mwenyezi Mungu anijalie kheri, mambo yaende vizuri kabisa.
Mm.